Uweze kuongea na sisi. Karibu sana.
Ndugu yangu Rioba, nikuombe, narudia, Rioba unayeratibu shughuli zetu hapa, nawiwa kupindisha itifaki kidogo, ndugu zangu walio mbele yetu angalau wasimame kidogo, wajinyoshe tu kwa dakika moja mbili. Angalau wanaojisikia wamechoka wasimame kidogo, zungumzeni kidogo. Walio nje na waomba kwa heshima sana, tunamaliza, njooni ndani. Walio nje na waomba ingieni. Asanteni, asanteni, tukae. Niungane na Watanzania wenzangu, niungane na jamii ya kimataifa tunapokuwa hapa leo kumkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwana wa Tanzania, mwana wa Afrika na kadhalika. Ndugu yangu Kinana Abdulrahman Kimiti, Barozi, kwa huruma yenu nimewaita kwa majina, wakati wengine wamekaa, hebu simameni dakika moja. Kinana, Barozi, Kimiti, Mkama, naomba usimame. Nimeomba radhi kwamba na haribu haribu itifaki napomwangalia huyu, angalia ile picha, angalia hii picha. Kaeni viongozi wetu, tushirikiane kuangalia tu hizi picha, tunafanya nini hapa? Julius Kambarage Nyerere, mwana wa Tanzania, alikuwa ni zawadi katika taifa hili maalum sana. Alikuwa ni zawadi ndani ya Afrika. Na kwa taarifa yenu, umenipa heshima Kinana. Kimiti, tumeshiriki kuandaa kaburi. Niseme nini Kimiti? Tulishiriki kuandaa kaburi baada ya mimi kumweleza Mheshimiwa Mkapa. Sumaye ndiye alikuwa anaendesha kikao ambacho na wewe ulihudhuria. Mwalimu atazikwa wapi? Kwa miujiza na kwa baraka niseme, nikatafutwa kuulizwa, una taarifa yoyote kwamba aliwahi kukuambia kwamba angezikwa wapi? Nikasema ndio. Sio kuzikwa wapi tu, na alinionyesha usiku fulani kwamba azikwe wapi. Mkakubali, mkashirikiana na mimi, tukamzika huyu mwana wa Tanzania, wa Afrika. Kinana leo ni zawadi maalum kwangu pia kwa kuona hapa, kwa nidhamu ya maana sana ambayo wenzako na kuomba uwashawishi hawana. Wakishafungua tu midahalo kama hii wanaishia.
Na wanakata na mawasiliano. Umenigusa sana Kinana. Tumekuwa wote katika sehemu mbalimbali. Naogopa kuita mheshimiwa. Unyenyekevu wako na ufahamu. Nyinyi ni kuseme kidogo. Akina Kikwete, akina Mkuchika na wengine unaowajua. Tunapata uhuru. Nyinyi ni watoto, ni vijana. Mwalimu akajituma, na kitu ambacho nitamwambia Rioba anisomee sasa hivi mkisikie, na hapo ndipo mtajua tunazungumza juu ya uongozi wa baba wa taifa. Rioba, sasa kubali nikutume. Nisomee haya wasikie. Nini kilichomtengeneza baba wa taifa? Nini kilichomuingiza kwenye uongozi baba wa taifa? Alikurupuka tu kama wengine mnavyoona siku hizi. Uongozi umegeuka kuwa ni mradi binafsi kifamilia. Ni nini ambacho kilimgusa huyu kule Butiama alikozaliwa? Anaanza shule, alitembea kwa mguu kutoka Butiama mpaka Musoma mjini kutafuta elimu kwa mguu. Akiwa mtu mzima anachunga ng'ombe pale Butiama. Ni nini? Tangu asubuhi nimesikiliza mliopanga, na washukuru kunifanya wa mwisho. Wa mwisho huwa na upendeleo maalum. Niliwahi kupelekwa hospitali kwa maelekezo ya baba wa taifa, nikaingizwa labor room. Kuna biashara gani zinafanyika labor room, mnazijua? Nikaandika taarifa. Ni kanuni inatumika mpaka leo kwamba mama amepata mimba, ni mzima, kaenda kujifungua, au afe yeye au mtoto au wote, ni mahakamani. Inafanya kazi kwa Mwalimu alivyothamini utu wetu, usawa wetu na kadhalika. Inafanya kazi hiyo sheria mpaka leo. Daktari wa zamu, muuguzi na kadhalika ni mahakamani. Ndoto za maono makubwa kama twiga anayeweza kuona mbali kule. Sasa nimesikiliza hii ambayo ninamuomba Rioba aisome kwa mawazo yangu finyu, sijitukuzi hapa, ndio nadhani inayoleta haya mnayosema kwamba alikuwa wa maana wa maana. Ni nini kilichomtengeneza awe wa maana? Tumlilie, tumkumbuke. Ni nini? Nisomee karibu Rioba moja moja.
Nitajitahidi, natamani kama angekuwa ni Anna Mwasioke na sauti yake ya utangazaji. Amri 10 za Watanganyika. Ya kwanza
Sikilizeni, ni amri 10 za Watanganyika. Hatujapata uhuru.
ilikuwa tarehe,
Analilia Tanganyika yake kwa ujasiri mkubwa sana, kwa unyenyekevu mkubwa sana. Soma hiyo ya kwanza.
hii ni kutoka Sauti ya TANU toleo namba 20 la tarehe 23 Februari mwaka 58. Anasema, itukuze Tanganyika nchi yako kama mama yako mzazi.
Hapo hapo Kinana, umepita jeshini, mlipelekwa pale kwa sababu maalum na wenzako niliokwisha kuwataja, kuongeza thamani katika maisha ya Watanzania, mwana ukakamavu wa kijeshi. Baada ya kuteuliwa Suleiman Kitundu kama kamisa wa kwanza, kwa kutambua kwamba siasa nayo ina nafasi yake katika jamii ya Watanzania, kuboresha utu wao kimaendeleo. Anasema, rudia baba,
Itukuze Tanganyika nchi yako kama mama yako mzazi.
64, 1964, baada ya maasi tunaunda jeshi la wananchi Tanzania. Ni kiapo hicho hicho anawaambia kamanda yuko hapa Mdoro, ndicho hiki walichokiapia hapa. Ameuliza kijana hapa kwamba vijana wako hivi hivi. Ni makosa mengine ambayo hatuheshimu viapo vyetu. Rais karudia juzi.
Hamjui kutunza mimba. Na hata watoto wanapojifungua ni wa kwanza kunywa uji ule mtamtamu, wewe mwanaume, bila kujali kwamba una kazi ya kutengeneza maziwa mtoto anyonye vizuri. Ipende nchi yako kama unavyopenda mama yako. Haya ndiyo mazingira, ndio eneo ya kwanza tumelisoma. Mwalimu tunayemzungumza hakukurupuka, aliandaliwa, umemtengeneza, akawatengeneza akina Kawawa ambaye hata siku hizi hamsemi chochote. Anaachiwa nchi mwaka mzima, anarudisha bila kushawishi, anamwambia Kambarage, sasa njoo uwe kiongozi wa taifa letu. Nani anazungumza juu ya Kinana siku hizi? Comrade Kinana, sio Kawawa? Nani? Sokoine nani? Na wengine mnaojua, Karume nani? Kwa sauti ya kijasiri kwamba hey, twende hivi Tanzania. Nani? Sehemu ya pili kupongeza na kushukuru ukuja na vazi la chama, na hapo pia nakusema mara ya pili, lakini kwa kupongeza, sitafuti kujikomba kwako, ni kwamba CCM wa maana hauko kwenye hizi uniform tunazovaa, ni moyoni humu. Tumewekeza sana sana katika mambo ya nadharia nadharia tu, halafu tunasema huyu huyu huyu. Kweli kijana hapa amelia, na huyu ndio wa kwanza katika diplomasia. Vijana vijana vijana, maneno haya Kinana tunayaishi kama mwalimu. Sasa katika kusema tunayaishi, hii kama nakushukuru wewe kanda maalum umetaja mkutano maalum. Mimi nina kitabu ni hiki hapa, hiki Kinana, nikuombe. Mimi sikuiti comrade, lakini nasema Kinana, nikuombe hiki kitabu kitengenezeni, mkigawe kwa wanachama wote humu. Nakumbuka mwalimu aliwasema mkalia katika kitabu hicho, mnageuza chama kuwa kama SACCOS ya kutafutia madaraka. Viongozi mnatelekeza mashina yamekufa. Sera hizi mnazotuambia mnazitoa wapi? Hewani. Kama mwendi kule, kule ndio kwenye nguvu za chama chochote kile duniani. Halafu mnaogopa vivuli vyenu. Sasa anasema hapa katika mkutano huu, kama kanda maalum, na kushukuru sana utaratibu wa vyama vingi. Sikiliza makamu mwenyekiti, najikomba kwako hii. Utaratibu wa vyama vingi katika mazingira na hali fulani unaweza usiathiri utulivu. Kwa nini mnaogopa vyama vingi? Na ni matakwa ya kikatiba. Na ni huyu Yutoni msema, mbona mkumpinga wakati ule? Mkandala anaongoza kamati gani hii kwa matatizo tunayojitengenezea? Profesa kutoka chuo kikuu nilichosoma, naogopa hata tangu nilipoona hiyo kusema kwamba nilisoma pale, napata kigugumizi kabisa. Mkama amesoma pale, mko humu wengine mmesoma pale. Nini maana ya elimu? Intellectual dishonesty aina hii mmetoa wapi siku hizi? Sasa naendelea, Mheshimiwa Kinana, nakushukuru umekubali kukaa nasi, halafu umesema hotuba yako ile, Lioba tafuta utaratibu. Huyu kaisema kweli kama mlokole kutoka CCM, Mkama mlokole kutoka CCM, wote hapa mmeisema. Anayekwambia makosa yako anakuimarisha, msiogope kukosolewa, anakuimarisha sana. And I'm grateful. Botswana wako hapa, Uchina wako hapa na wengine. Hiyo ulisema juu ya Uchina, heshima ya mwalimu, yani kuongeza kwa Makamu mwenyekiti, neno mdogo kama mimi sasa nivumilie tu, lakini niongeze. Nadhani ulikuwa una wazo kama hili ambalo unalisema sasa. Ni mwalimu huyu huyu katika kuthamini utu wa kimataifa ndiye alisimama UN akasema, kwa nini Uchina haiko kwenye Security Council? Vigezo vya kuwa kwenye Security Council ni vipi? Sielewi. Akalialia kule kwenye huo ukumbi. Ni mwalimu ndiye aliyeingiza kwa hekima na busara wa China kuingia katika Security Council mle ndani. That was Mwalimu from this poor nation of Tanzania. It's a great honor that you are with us here this afternoon. We admire you. Ni huyu Botswana wamesoma SUA Kinana baba Kimiti huyu tulimkuta na baba wa taifa Ukiriguru. Tumeharibu vyuo hivi vyote vya kilimo na mifugo, tumenajisi, mtanisamehe kusema hivyo. Huyu nimemkuta pale, nimemkuta akiwa waziri wa kilimo, Kanali Magere akiwa ni katibu mkuu. Mwalimu ameanza kuugua, akaniambia yawezekana nikaondoka. Haya mashamba ya Butiama sina hata chochote cha kwangu, na azima kutoka kwa mwenyekiti wa kijiji. Nikifa hawa watoto wanaweza kaleta fujo. Nikamkuta huyu Kimiti na Magere wakanipa hati ya mashamba yale, addressed Butiama kule. Akaniambia mpelekee mwenyekiti wa kijiji cha Butiama. Ardhi aliyomiliki mwalimu mpaka anakufa ni nyumba ya Msasani tu. Zawadi katika maumbile ya Mwenyezi Mungu tuliyopewa ni oxygen ya pili kubwa maalum kabisa ni ardhi. Ardhi, ardhi, ardhi. Leo hii tunagawana gawana, tunagawa tu ardhi ovyo ovyo tu. Kwa watu wengine wanakotoka, ukiunganisha Arusha, Kilimanjaro na Dar es Salaam ni kubwa kuliko wanakotoka kuja kutushauri sisi hapa. Tunawaita kuja kwenye tukamulie mafuta alizeti na michikichi, wakati mbegu zimetoka Tanzania. Hapa nakushukuru huko hapa Kinana, nakupenda sana. Najua ulivyo na ujasiri wa kujenga hoja. Nikushawishi kitu kimoja tu. Haya waliosema wenzangu watanguliza akina Mkama na wengine, na wewe kama mwanzilishi, hawataki resign. Kwani na ujasiri wa kujiuzuru, mnabaki pale kutafuta nini? In the best interest ya Watanzania, why don't you resign? Nirudie Botswana, wamesoma SUA. Nendeni mkaangalie mbuzi wa SUA wa Botswana waliosoma SUA. Nendeni mkaangalie ng'ombe wa kule. Tuko wapi? Ni michakato tu kila wakati. How on earth? Huyu ndivyo tunavyomkumbuka huyu kweli. Na haya mengi tunayozungumza hapa na hizi papers, si ajabu wameshafyonza kwenye simu zao mtandao ya kina Mkama na ya kwako. Majirani watayachukua, watayafanyia kazi. Sisi bado twende kwa Mama Samia tukazungumze. It's getting too late, Kinana. Miaka 60 ya uhuru. Amejieleza kijana wa watu huyu kana maalum. Nilikuwa hivi, nilikuwa na hivi, na huyu nilikuwa na hivi na hivi. Sasa mmetengeneza kundi moja la ajabu. Kwa wengine kugoma kushauriwa kule juu, wataalamu wetu wanaogopa sasa hivi kuwashauri sana. Bungeni pale, mtanisame, nasema ukweli, nakosa hata hamu ya kusikiliza, nakosa. Because kama ingekuwa ni hivyo, sasa kuna mchakato wa kuboresha elimu. Profesa Mmari yuko wapi katika ile timu? Amesema the history and the philosophy of education, akazawadiwa kwa vice chancellor wa chuo kikuu pale. Mnatafuta watu gani hao wanaotengeneza ubora wa elimu katika nchi hapa? Na wamezungumza elimu ya kujitegemea hapa iko.
Kinana, kuwa mkali na kushawishi, hawataki resign. Huu kujaza kwenye barabara tu kila wakati, huku kuna bendera nyingi, tunafanya nini? Hii wengine wamechukua hii kujitegemea. Nimewapa mfano wa Botswana. Ng'ombe wa Tanzania siku hizi tunaita mang'ombe. Planning kati ya maeneo ya kulima vizuri na wafugaji, tukawapa maeneo ya kufuga vizuri, zero. Tuna kando kando ya university pale chuo cha ardhi tunakitumiaje? Hiyo ndio tunatumiaje vitu vya aina hii? Elimu nini maana yake? Alikuwa na ndoto hizi Mheshimiwa Kinana baba. Kaeni mle kwenye vikao, haya mioni hizi zote ziko. Tujisaishe humu. Ameandika umuhimu wa kusema ukweli, kwamba ukiupuuza unajilipiza kisasi. Tunaendelea kuwa, kijana amesema hapa, tunalialia tu kutafuta misaada. Humu iko hii hapa aliwasema, nakumbuka hata mzee Kawawa alilia hii hotuba hii kwamba kwenye uchaguzi unapokwisha, kwa heri mpaka uchaguzi unaokuja, hakuna hata vikao. Sijui bungeni wanakwenda kuzungumza nini kama hakutani vizuri kule na watu wao. Wanatoa wapi uhalali wa kuzungumza na Watanzania na kulipwa mle bungeni? Taxation. Mimi ninazo taarifa documented za audit queries tangu tumepata uhuru. State House ninazo. Ikulu kulikuwa na audit query ngapi? Inakuwaje tunaona heshima yetu kumsikiliza mkurugenzi mkuu wa ukaguzi wa mahesabu? Basi siku hizi audit query za halmashauri moja unapeleka Land Rover 2 3. Basi mnapitisha hiyo taarifa kwa rais, basi what next? TAKUKURU, Mheshimiwa Kinana, utakumbuka tangu ilipoundwa ilikuwa inaitwa ni taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa. Sio TAKUKURU taasisi ya kukamata. Mna heshima kukamata kamata tu. Do you make good for the same money lost? Ziko wapi? Ziko wapi? Na ulishiriki si ajabu, mkaunda kero ya rushwa. 1957 hatujapata uhuru, alisema na akaresign bungeni kwamba atakuwa atendei nchi haki, na anawaambia wakati ni Waingereza kwamba kama tutazungumza kwa umakini na kwa uchungu juu ya adui rushwa kama adui wanne katika taifa letu. Baada hapo akaresign. Mara ya kwanza hiyo tumepata uhuru, wameshasema, akaresign. Anakuja, mlimbembeleza sana 1985 asiresign. Akasema sasa hapa nang'atuka. Nilikuwa naye Mwanza siku ile. Anamaliza kusema nang'atuka, ukumbi kama huu, wajumbe wamejaa mle, Budodi ni mwenyekiti, wakafikia na kwenda haja ndogo. Tumesema pale nje na mwalimu mpaka nikalazimika kuambia kwa mwalimu ameshawaaga. Walivyoganda kabisa kwa kumpenda na kumheshimu katika kuambia ukweli huu. Sasa vitu vya aina hii nimevisikiliza humu, na kabla ya hapo, Mheshimiwa Kinana, tunakwenda wapi? Tutafanya makongamano mangapi? Sasa nilikuwa nimeandika hivi kwamba dakika moja Lioba, endelea hiyo ya pili. Soma. Nimewaambia ukienda labor room lazima ujitahidi kuwa na uchungu, utoe mtoto salama. Ndio hapa leo tuko labor room hapa kuzaa kitu kizuri. Soma hiyo ya pili.
Haya. Mzee Kasori, muda ukiisha nitagoma kusoma. Ya pili inasema, Usipende kitu chochote cha kidunia kuzidi nchi yako Tanganyika.
Soma zote mfululizo.
Ya tatu inasema usitumie jina la nchi yako Tanganyika kwa fahari yako, sifa au faida yako mwenyewe. Ya nne, utaipa nchi yako Tanganyika bila kusita mali yako, furaha yako na maisha yako. Ya tano, shindana daima na maadui wa nchi yako Tanganyika mpaka pumzi yako ya mwisho na tone la mwisho la damu yako. Lakini mheshimu na mpokee mtu yeyote ambaye ni rafiki na msaidizi wa nchi yako Tanganyika. Ya sita, shindana na uzembe wako na uoga wako. Angalia, mwoga hawezi kuwa Mtanganyika. Saba, wapende maadui zako, lakini usiwaache waiangamize nchi yako Tanganyika. Nane, siku zote na mahali pote kubali bila hofu kwamba unaona fahari kuwa Mwafrika na Mtanganyika. Tisa, kumbuka daima kwamba kanuni yako kubwa kupita zote ni kujitawala, uhuru na neema ya Watanganyika na Tanganyika kuwa ni nchi ya Waafrika. 10, usikubali mtu aitukane Tanganyika na Watanganyika au akashifu sifa na ukubwa wao au haki zao za uhuru na kujitawala. Ipende Tanganyika kuliko kitu chochote isipokuwa Mungu peke yake. Ipende Tanganyika kuliko nafsi yako.
Ndugu yangu Kinana, walipokuwa nasoma hizo nilikuwa nakuangalia sana. Narudia na kupenda na kuheshimu. Umewakilisha vizuri nafasi yako uliyokubali, hukulazimishwa kuwa makamu. Umewakilisha vizuri CCM, umewakilisha vizuri Tanzania kwa siku kama ya leo. Kimiti na wewe mliona kaburi lile lilivyotengenezwa. Si ajabu kwa treatment ya maana aliyopata baba taifa. Tukifungua bado utakuta ni yule. Kwa kuamini kwamba mwenyekiti, acheni tabia ya kumsikiliza kila wakati, kumuuliza kwa nini ana wasaidizi kama hambebi hilo, na kuishia kumuita kila wakati mama, mama, mama. You are being too unfair to her. Huyu ni rais, huyu ni amiri jeshi mkuu, muadresi kwa itifaki za maana. Mnamtwisha, mnamwambia kaupiga, lugha za kihuni za barabarani, kaupiga. Kweli najua ukali wako, najua upole wako, vyote hivyo viweke pamoja. Kupitia kwake tuisaidie Tanzania. Hakuna mchezo hapa tulipofikia. Mengi ambayo umeyatengeneza kwenye chama yanatumiwa na nchi jirani. Nyumbu iko hapa, we ni shahidi. Tulianza kutengeneza magari yetu, vijana 7 wakaenda Ireland kukutana na Profesa Timon, akawafundisha akina Simba Kalia na wengine kuja kutengeneza viwanda mama, basic industries, wakafanya vizuri. Timon huyo huyo akaendelea kutoa zawadi, wengine wakaenda Canada 7, majina nayafahamu. Tukapewa zawadi wa kwenda kusoma aerospace engineering kule huko kwa Tanzania, Kinana, kutoka jeshini hapa. Baadhi kwa kutothamini wataalamu, na ili nisisitize CCM haya maneno, halafu at the expense ya kutothamini wataalamu, tunakwenda wapi? Baadhi ya vijana kwa kigezo hicho mpaka leo hawajawahi kurudi. Wakirudi hapa ni kwa escort. Aerospace engineers. Kwa mkali, kuweni wakali. Naposema kwa mkali ni chama cha CCM. Zile amri tuziweke moyoni. Reflection yake sio kuimba nyimbo nyingi, kuvaa nguo hizi nyingi.
Hawa hawana makosa. Role model iko wapi kumbe? Niambie Kinana, lini ulipomwona mwalimu anavaa uniform za chama au anakwenda kanisani au msikitini kutoa hotuba? Tunakwenda wapi? And then you are quiet about it. Maendeleo tena ya kibiashara ni vita. Yash Tandon nikaandika trade is war. Sasa haya yote yanachukuliwa tu, yanachukuliwa tu. Angalia, tunachezea hata afya. Badala ya kuboresha, Lugalo tumeigeuza kuwa ya jeshi. Kinana kuwa ni mochari ya viongozi, mkifa mnapelekwa pale. Badala ya kuimarisha hospitali ya jeshi, Mandela alifiwa wapi? Mafua tu India, mafua tu South Africa, Ulaya na nini, how on earth? Huyu tutakuwa na makongamano mangapi mpaka tuone kwamba huyu alikuwa ni zawadi Tanzania? Wapi? Kiwanda cha mbolea, unajua comrade, Minjingu pale na nini na nini, ikasababisha kujengwa barabara ya lami mpaka pale karibu na Babati. Najua hii yote. Kiwanda kilikuwa Tanga, tumeua hivi hivi kwa kubinafsisha na kadhalika. Juzi namuona kijana wa watu Bashe, mnamwambia hivi ruzuku na nini na nini. Huyu Kimiti yuko pale, anajua yote haya, ndio amefanya research hivyo. Siasa ni kilimo Iringa 1971, huyu alikuwa katika kamati ile. To date no value addition, ni maneno tu. Na usalama wa taifa, umesomea haya mambo vizuri Kinana. Pole kwa kuitaita. Kumbe nifanyeje ndugu yangu? Nifanyeje? Narudia, umesoma vipengele vya usalama. Mimi wanakwenda pale National Defense College kuzungumza hayo na wakubwa zenu. Usalama wa taifa lolote duniani sio mitutu ya bunduki, sio mabastora. It's all about food security. Period. Sasa Naliendele imekufa, Ukiriguru ndio hiyo, Mpwapwa na kadhalika. You mention it. Na wanaiga hapo kwetu. Wanakwenda kuyafanya haya yote. You have the best brain hapa kuandaa hizi papers. Haya, Ilonga, shamba la kuzalisha mbegu. Nimekwenda pale juzi. Dar es Salaam ni padogo lile shamba lilivyo. Wana matrekta mawili yaliyochakaa kuliko umri wangu. Tunaingiza mbegu za ajabu ajabu, mahybrid ya ajabu ajabu. Halafu namuona Bashe pikipiki na nini without serious research ndani ya kilimo na kwingine. Pikipiki zitatulisha hapo. Are we serious? Pikipiki. Nenda nenda, extension services zilishakufa zamani. Kinana baba, niseme nini? Huyu aliniita anaumwa, nikaitika chumbani, akaniambia ugonjwa huu Kasori nimeusoma sana sana, sitapona. Kwa Warioba hii sio mara ya kwanza kuisema, lakini kwa faida ya niliyopata juu ya uwepo wako, aliniambia haya Kinana, na tulikuwa tunashirikiana na wewe. Akaniambia ugonjwa huu nimeusoma sana, sitapona. Nyinyi wasaidizi wangu mkipata nafasi waambie Watanzania kwamba niliwapenda sana sana. Nilikuwa na kamshahara ka ajabu ajabu, mpaka na staff tunamzika, pension yake mnajua ilikuwa ni 10,350 juzi hapo, miaka 23 iliyopita ndio ilikuwa pension ya baba taifa, 10,350. Hakupora ardhi ovyo ovyo, hakuiba. Very modest life aliyokuwa anaishi. Umesoma wote waliotangulia kina Mkama kuzungumza hapa kwamba takufa tu. Baada ya hapo akajishika kama wewe, asema nadhani sitakwenda mbinguni kwa kuwapenda Watanzania, nitakwenda motoni. Sikiliza haya maneno Kinana, niyazungumze katika kamati kuu na kwingine na hawa ndugu zetu. Narudia, akasema hivi, Kasori, nitakwenda motoni for having been an irresponsible parent. Nimepoteza muda wangu kuzungumza, kuzunguka na Watanzania, sikulea familia yangu. CCM sasa Chukueni nafasi yenu, nyinyi ndio baba wa taifa, mtulee vizuri. Hakuna kupinda pinda. You have all the facilities. Madini aliwaambia msiachezee, hayataoza. Wawekezaji tunahitaji. Kwa nini msiwaambie Watanzania idadi ya empowerment mnayofanya wawekezaji wa Kitanzania? Wamesema vizuri vijana wetu, amesema pale teknolojia ziko available. India, Uchina, Japan walichokifanya unajua vizuri sajabu kuliko mimi Kinana. Walichokifanya ni kusambaza vijana wao kwenda kuiba utaalamu. Wanabomoa kila kitu, wanakuja kutengeneza kilicho chao. Sasa angalia barabara zimejaa Toyota Japan. Tuliwa nyumba hapa, kwani juzi tukampeleka rais Rwanda, wana assemble magari. Kweli tunampenda rais wetu, tunamheshimu. Tuna nyumba hapa, alafu mnampeleka kule kwenda kushangaa kwa Kagame. Kagame alikuwa pale Arusha pale miaka ile ya ujana wake, unaijua vizuri. Sasa haya, Profesa Maseni, nilisita sana uliponialika kuja hapa kwamba nitafanyaje, nitasema nini? Mbona hawa kina Kinana wanayajua? Kinana, kuwa mkali, kuwa jasiri sana, mtaheshimika kwa matendo yenu. Ile maktaba ya makao makuu naijua sana, documents zote tangu tunapata uhuru na kabla. Mmeboresha sana ile maktaba, mnazisoma? Maazimio mangapi yako mle? Nazijua. Hebu chukueni chache mziweke katika matendo kwa heshima ya Watanzania. Mtakumbuka kwa lipi CCM? Mjiulize hili, mtakumbuka kwa lipi? Viapo amerudia juzi Mheshimiwa Rais. Ndio hivi hapa. Amesema Rioba hapo. Sasa yule akachanganya hayo yote, katiba ya chama CCM, akajiwekea utaratibu mzuri kuheshimu katiba ya nchi, utawala wa sheria na kadhalika. Hivi hizo hazitoshi mpaka leo. Huyu ndivyo tunavyomkumbuka. Hizi picha zina story nyingi sana ukiangalia hivi. Basi kaniambia sitakwenda mbinguni for having been an irresponsible parent. Yule kijana amesema angalieni vitu mlivyokalia humu. Hongera kwa kunipa hiyo zawadi. Huenda ningesahau kuisemea. Kinana, unajua Mandela alitoa ofa ya kufanish nyumba ya baba wa taifa ambayo ni kubwa kuliko ya rafiki yake Marekani kule. Wewe ulikatwa mshahara, Mdoro hapa ulikatwa mshahara kumpa zawadi nyumba baba wa taifa. Mandela akatoa zawadi kufanish ile nyumba. Akanituma baba wa taifa, mtafute Mandela kwenye simu mshukuru. Angalia mzigo CCM taifa letu mlionitwisha. Mtu mdogo kama mimi kumtafuta Mandela, kudecline offer. Ingekuwa nikukubali nisingesema haya maneno. Nachagua sana maneno nayozungumza na nyinyi Kinana. Mwalimu anaona shida kuzungumza na mwenzake kwa kuelewa kwamba Utanzania wake kuzaliwa hapa ni maalum sana kwake. Si ajabu kuna Wahaya humu, kuna methali wanasema kiaweni kizundanokala. Thamini sana na usiache nini kwa msala upitao. Kwa hiyo nikampata Mandela, nikamshukuru kwa niaba ya Watanzania. Mwalimu kaamua kufanishi nyumba yake kwa mninga kutoka Tanzania hapo. How about that? Unaijua, umewahi kufika pale Kimiti, tulikuwa wote pale.
Nendeni mkaangalie kila kitu kichoko pale, na aka contract jeshi nyinyi kujenga ile nyumba. Sasa nakushukuru sana kwamba kwani ndugu zetu wale, moja ni watetee kufanisha wana deni kwa Tanzania kwamba wao waliingia katika Security Council. Sasa tunapozubaazubaa, kwa nini wasiingie na wao pale? Nachagua maneno ya Mheshimiwa Kinana kusema kuzubaazubaa.
Mzee Kasori, nimeletewa taarifa kadhaa muda.
Kwa hiyo nadhani ningeweza kuendelea. Sasa soma hii TANU na Raia pale alipo resign, na humu anazungumza taratibu za chaguzi, kukemea rushwa rushwa, kupendeleana pendeleana. Humu anawaambia wabunge, mnaingiaje humu? Humu kaitaja hapo, na anataja hiki kitabu someni sambamba na Uhuru na Umoja, utangulizi una peji 21. Ndipo pale alifunga nadhiri alipofanya commitment na Tanganyika, baadaye Tanzania, kwamba atapambana na kitu gani, ujinga, maradhi na kila kitu najua. Humo iko pale, akaongeza na hii. Kwa hiyo hii ya wosia umenisaidia tujisaishe. Aliandika kujitegemea ndani ya nidhamu yake iko ndani ya Azimio la Arusha. Tumetelekeza viwanda, wengi tunavaa mitumba. Tanzania ni ya pili kuwa na ng'ombe wengi. Mwisho niseme tu ndugu Kinana, yale mashamba pori ya pale Morogoro ni ya kina nani? Kwa nini tucheze cheze hivi viwanda hizi ceramics hizi, kile kiwanda, and you know it. Na kwenda pale nakuta mlinzi ni colonel aliyekuwa anafundisha marubani wa kurusha presidential jet hapa Tanzania. Tumefikia hapo, colonel mzima, hatuna proper data bank ya wastaafu wetu, walikuwa wanafanya nini, twende nao vipi? Wengine wana ujuzi very rare, na tunakwenda kwenda tu pale.
Mzee Kasori, tuye radhi. Kuna
Naomba kwa unyenyekevu kusema kwamba mniwie radhi, nakaribia miaka 80 ya umri. Kama Mwalimu alivyokufa kwa heshima, Kinana na wewe tufe kwa heshima kwa kujali ukweli, kuililia Tanzania. Hawa nakuta kuna Msumbiji, Mozambiki, in SADC nations kuna blood relations kubwa. Hawa hapa ni kwao, na ametoa muda kuja hapa kutusikiliza leo. Nasema huyu alizaliwa kama zawadi kwa Tanzania, akaenda beyond. Samia, Kinana, Mpango, Majaliwa, msiogope hata vyama vya siasa vingine. Hao kwa ruhusa yako nasoma sentence moja hapa. Rioba anasema kwamba bila kuheshimu misingi ya haki na usawa tunatukuza unyang'au, na kwa huka yake unyang'au wale wanaotoka kanda maalum hawaheshimu haki na usawa. Walio kule upinzani ni watoto wenu, wengine ni wanafamilia, mmoja ni CCM, mwingine Chadema, mwingine na kadhalika. Muyaone hayo. Mungu Mungu basi Kinana, na kuheshimu na kupenda, tutende haki. Asanteni sana.
Asante, asante sana Mzee Kasori kwa mchango wako. Na sasa muda umesogea sana na naamini waandaaji wataruhusu maswali mawili matatu kutoka kwa hadhira kabla hatujafunga. Na madhari sijapata maelekezo yoyote kutoka kwao, sasa nafungua mjadala. Tukiangalia mada kuu kwa siku ya leo ni swala la uongozi. Hapa tuko kwenye shule ya uongozi yenye jina la Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere, na tujikite katika hilo uongozi. Na naomba kwa sababu ya muda, ukinyosha tafadhali onyesha na wewe uongozi ili uongee kwa muda mfupi. Sasa kama hakuna mkono maana yake haya, nimeona mkono wa kwanza pale kwa mama. Naomba tumpatie kipaza sauti. Taja jina lako, ikiwezekana unatokea wapi, alafu nenda kwenye hoja moja kwa moja.
Asante sana. Kwa heshima ya wazee wangu, naitwa Bi Emma Kawawa. Nimependa mdahalo, ni swala zuri kukumbuka maadili na mafunzo aliyotoa Mwalimu Nyerere. Ombi langu ni mambo mawili au matatu ambayo mengi yamezungumzwa na waliotangulia, kwamba tuwafunde vijana. Naamini policy zipo, sheria zipo, kila kitu kipo, ila tuwaandae vijana kama walivyoandaliwa viongozi waliopita. Na kuandaa ni kwamba wanapokuwa kwenye mafunzo kwenye shule ya elimu ya msingi tangu wakiwa wadogo, tunawaandaa kwa maadili. Wanapata maadili kwingine kote, lakini kuna yale maadili ya darasani pia wapewe, wasiachwe hivyo. Na mwisho ambalo nitaongezea kwa aliongea Mheshimiwa Christopher, samahani kuita mheshimiwa, vijana wana nguvu, vijana wamesoma, vijana wako tayari. Wanachohitaji ni kuonyeshwa njia. Hicho ndio kitu kikubwa, na kuonyeshwa njia ni ushirikishaji jamii zote mbili, wazee wetu na wao, ili waweze kupita njia sahihi. Asante sana.
Asante sana Emma. Asante sana Emma, nimemwacha kidogo kwa sababu alikuwa wa kwanza. Sasa atakayefuata aongee nusu ya muda aliongea Emma. Hapo hapo kabla tujahama.
Nashukuru. Jina langu naitwa Shabani Shabani, ni mtumishi wa makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza nawapongeza kwa mdahalo mzuri sana na wawasilishaji mada wote wamewasilisha vizuri sana, hongereni sana. Mimi ombi langu ni moja, kwa sababu wakati mada zinawasilishwa wengine walikatishwa kwa sababu ya muda, na bahati nzuri walikuwa wameshaandika mada zao. Kama itapendeza waandazi wa shughuli hii wanaweza wakatusaidia, kwa sababu sasa hivi teknolojia imetanuka na naamini hayo maandiko yanakuwa kwa ajili ya matumizi ya umma, public consumption, basi wanaweza wakaweka hata kwenye website, alafu tukaambiwa ni wapi, ili tuweze kuyasoma maandiko hayo yote kwa upana na uzuri zaidi. Asante.
Haya, asante. Sasa tunakuja katikati. Tunakuja katikati. Unajua maendeleo lazima utawanye kote kote, usipeleke maendeleo sehemu moja tu ya nchi, katikati pale.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nampongeza sana Comrade Christopher Ngubiagai kwa mada aliyozungumza. Kwanza kwa majina naitwa Musa Mwinge, natokea wilaya ya Ikwiriri, wilaya ya Rufiji Ikwiriri.
Nampongeza Comrade Christopher Ngubiagai kwa mada ambayo ameelezea, though muda ulikuwa umebana kidogo. Nagusia sana kwenye swala alilozungumzia la mitaji kwa vijana. Umoja wa Vijana wa CCM Taifa kwenye magrupu ya WhatsApp, na kuna programu ambayo walikuwa wanataka kutoa elimu ya ujasiriamali hasa ufugaji na ukulima na kadhalika. Kiukweli kabisa alichoongea Comrade Christopher, ule mjadala kwenye magrupu ya WhatsApp unapingwa sana, na unapingwa kwa sababu sio kwamba vijana hawajui elimu ya ufugaji, wanajua. Mimi binafsi nafuga, lakini alichozungumza Comrade Christopher, mitaji ndio tatizo. Hakuna kitu kijana ajui kwamba kama mifugo inahitaji nini, kilimo kinahitaji nini, na anatakiwa afanye nini kwa wakati huu hana ajira. Ila sasa unaanzaje haswa ukiwa na changamoto ya mtaji? Nampongeza kaka Shaban Shabani, Comrade Shaban Shabani. Hizi mada sio tu ziwe circulated kwenye mitandao ya kijamii, lakini kama alivyosema katibu wa mwisho wa hayati Nyerere, zifanyiwe kazi. Wote hapo waliokuja wameacha shughuli zao mbalimbali. Sitarajii kwamba wamekuja kusikiliza tu na kupoteza muda. Hebu tutoke tulikotoka, kwamba kufata yani kawaida ya Watanzania, yani tunaongea tukitoka hapa tunayaacha hapa hapa.
Hiyo sentensi hiyo ya ujumla lakini nzito hiyo.
Sawa, nimetengua. Tufanyie kazi vyote vilivyoongea kwa viongozi wetu waliopata nasaha ya kuongea.
Asante sana.
Tutakuwa tumetendea haki muda wetu na nasaha.
Asante, umeongea kwa ufasaha, umesikika. DC wa kwanza, kiongozi wa kwanza wa TAHLISO.
Asante sana.
Karibu.
Naitwa Zainab Abdalla Isa, mkuu wa wilaya Bagamoyo. Niwashukuru sana viongozi wetu kwa sababu ya muda. Mimi ningependa leo ni nukuu muhimu sana ya hayati Benjamin William Mkapa, rais wetu mstaafu, ambayo alizungumza akiwa nchini Rwanda wakati wanajadili Afrika tunayotaka. Hayati Benjamin Mkapa aliulizwa, je, tunaitaka Afrika aina gani, miaka 9 iliyopita, na alisema haya yafuatayo, naomba ninukuu. Alisema, "We all want an Africa where there is gender equality, equality of opportunities, promise of a good healthy life, promise of an educated society, leadership that thinks more about service than being served. We all want that, our borders to be removed and so on. Why can't we have it?" His answer was very clear. Because we have a selfish leadership, extremely selfish.
Samahani DC, naomba utafsiri kwa Kiswahili. Yaani kuna hadhira yetu kule nje DC wanatufuatilia, tafadhali.
Nimalizie alafu niitafsiri.
Sawa.
Because we have a selfish leadership, extremely selfish. We often think that the problem of leadership as the problem of leaders alone. Fine, leaders must be defined with integrity and all of that. But for we to succeed, we must implant those attributes in our population. Our political parties must be organized in such a way that they reflect those values and embody those aspirations within our political intellection. If we cannot do it, we are in trouble. We are divided into multi-ethnic societies. What basic values have we embodied in those societies? Integrity or diversity? How do we convert diversity into strength rather than diversity as a cause of war and intensify fighting? Can it be done? Yes, it can be done. It has been done in Europe and elsewhere. Why can it be done in Africa? But we don't have the will because we are selfish.
We often think of the here and now in the seat that I'm in. It's ironical. We have a continent with best natural resources of any of others as of today. Yet we are being exploited for the sustenance of those who enslaved us and continue exploiting us for their own emancipation. It's ironical. Today we speak about development, yet we cannot stop in time to redefine what kind of development in our own kind of situation is. We rarely have to rethink of who we are, what we are, how we are, and how we can be.
Yaani natamani hayo maneno ungeyazungumza kwa Kiswahili.
Mwisho wa kunukuu.
Na umeyazungumza vizuri sana, hongera sana DC. No. Sikusema ukae, kama unapenda kufanya summary tu ya Kiswahili ingependeza sana. Ni mchango mzuri sana.
Mzee Mkapa ametoa tafakuri kubwa sana nchini Rwanda akiwa anaulizwa, je, sisi tunataka Afrika aina gani? Mzee Mkapa alisema hivi, sisi tunataka Africa, we all want an Africa where there is gender equality. Sisi tunataka Afrika ambayo kuna usawa wa kijinsia, equality of opportunities, usawa wa fursa, promise of a good healthy life. Tunataka ahadi ya maisha bora, promise of an educated society. Tunataka jamii ambayo imeelimika, leadership that thinks more about service than being served. Tunataka uongozi ambao utatumikia wananchi kuliko wananchi kuwatumikia viongozi. Akasema we all want that. Tunataka vyote hivyo. Our borders to be removed and so on. Mipaka ile ya kiuchumi kuondolewa na kila kitu. Why can't we have it? Lakini kwa nini hivyo vitu vyote tunavyovitaka hatuvipati? His answer was very clear. Majibu yake yalikuwa sahihi. Akasema his answer was very clear because we often think of the here and now in the seat that I am in. Anasema muda wote tunafikiria pale ulipo na kitu ulichokalia na maslahi ambayo unayapata. Akasema inashangaza, we have a best continent with best natural resources. Tuna Afrika yetu ambayo ina rasilimali za kutosha kuliko bara lolote duniani, lakini bado tunaendelea kutawalwa na kuendeshwa kama kwa maslahi ya watu wengine. Anasema pia inashangaza leo tunaongelea kuhusu maendeleo, lakini hatujipi muda wa kutathmini na kutafakari aina ya maendeleo kama taifa au kama bara la Afrika tunayoyataka. Ukiuliza maendeleo ni nini, kila mtu hapa ana definition yake. Kwa hiyo akasema ni haja sasa ya kujitathmini na kujiuliza sisi ni kina nani, tunataka nini, tupo wapi na tunataka kuelekea wapi.
Asante sana, mchango wako mzuri sana. Nashukuru sana. Pale.
Asante. Kwa majina naitwa ndugu Frank Festo, mwenyekiti wa mradi wa vijana na Samia tunaijenga Tanzania, ambao umekusudia kuhamasisha vijana milioni 3 Tanzania nzima kuingia kwenye kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niliseme hili kwa uchungu kwa sababu mimi nimeshiriki na nimeona uhalisia. Amesema hapo Comrade Ngubiagai, tatizo la vijana kwa ajira nimelishuhudia mimi mwenyewe nilipofika Arusha kwenda kuhamasisha vijana kuitikia kauli ya Mheshimiwa Rais kuingia kwenye kilimo. Vijana waliitikia wote 1582. Tukarudi TADB ambako Mheshimiwa Rais alisema akiwa Mbeya kwamba nimekwenda Ufaransa, nimepata fedha na nimeziweka pale TADB, vijana njoeni kwenye kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wale wanapofika TADB kinachokuja ni collateral, na vijana hawana collateral. Hakuna namna yoyote tunaweza tukatoka hapa na maazimio. Dr. Rioba, labda ukatusaidia tukaangalia namna gani tunasaidia hawa vijana, kwa sababu mwisho wa siku hakuna kitu kinachofanyika. Yani vijana wako na kiu ya kuenda kwenye mafanikio na wako na kiu kabisa ya kufanya miradi yao ya kilimo na mifugo, wana ardhi. Mwezeshaji ameweka, ana fedha lakini hayuko tayari kutoa fedha, kwa maana kwamba Benki Kuu wanamtaka anayetaka zile fedha awe na collateral. Sasa maana ya zile fedha ni nini? Miaka 5 itaisha, miaka 10 ya uongozi, zile fedha tutaambiwa zimeondoka na bajeti itapangwa nyingine, na zile fedha zitakuwa hazijawasaidia vijana. Naomba niwasilishe Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kuwepo na namna ya kuwasaidia vijana. Asante.
Asante sana. Na Hilo endapo kuna mtu anaweza angalau akalitolea majibu, tutashukuru kama atakuwepo, lakini unachozungumza ni swala muhimu sana. DC, nitakuja kwako, ngoja kwanza tuchukue nyuma kabisa pale ili tupate watu wengi zaidi. Hiyo microphone iko wapi? Hebu geuka hapo ulipo kabla hujatoka, mpe huyu aliyenyosha. Tukitoka hapo njoo katikati, alafu baadaye tena tutarudi mbele.
Asante mwezeshaji. Mimi naitwa Philemon Petro Mabuga. Mimi nasimama pale kwenye msingi wa mgeni rasmi na Comrade William Mkama. Mambo yote haya tunayaona yanatokea ni kuacha tu ile misingi ya ujamaa na kujitegemea, kwa sababu ukija kwenye maisha ya ujamaa yanazungumzwa maneno matatu. La kwanza watu, la pili mali, la tatu kazi. Na sisi vijana tumeishi kijijini huko kuwa na umoja wa kufanya kazi, lakini kama misingi hiyo haijasimamiwa vizuri, ndio hiyo tunayoiona sasa, watu wengine wanazurura hawakai katika misingi ile ya kufanya kazi. Ni moja kwa moja tu turudi kwenye misingi ya ujamaa kwa mustakabali wa maisha tunayoenda nayo sasa hivi. Mimi ndio mawazo yangu.
Asante sana. Kuna mkono niliuona pale katikati, nafikiri ni Absalom Kibanda. Baadaye tutarejea hapa mbele.
Kwanza naanza kwa shukrani sana kwamba nadhani mimi kama Watanzania wenzangu hatujutii kuhudhuria au kupata fursa hii adimu sana leo hii. Mimi naitwa Absalom Kibanda, ni mwandishi wa habari. Nimemsikiliza mzee wangu Kimiti, Comrade Kinana, kiongozi wetu. Nimemsikiliza mzee wetu Kasori, kijana pale, kiongozi DC wa zamani Christopher, katibu mkuu mstaafu wa CCM na mwanadiplomasia. Nashukuru. Mimi kikubwa ambacho nimekiona kama mwanahabari, lakini zaidi kama Mtanzania, pengine alipozungumza leo mheshimiwa ndugu Kinana, kama anavyopenda sisi tumuite mara zote, nakumbuka kile alichozungumza mbele ya rais mstaafu hayati Benjamin Mkapa, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam miaka kadhaa iliyopita, na nikifanya rejea na sum up ya haraka haraka kwa neno moja, na hasa tukimkumbuka baba wa taifa, kikubwa kwa ujumbe wangu, ujumbe ambao nimeuona leo ni kile viongozi, wanachama na wananchi kwa ujumla. Niseme neno, nisome mstari, ninacho hicho kijitabu hapa, ninasoma mstari mmoja kwa sababu ya muda. Niliunderline vitu vingi kwa maneno ya baba wa taifa mwenyewe. Naam. Baba wa taifa anasema katika kitabu hichi cha Tujisahihishe, ukurasa wa 8. Sorry, ukurasa wa 5, sorry, ukurasa wa 5. Lakini mara nyingi wanachama huchagua viongozi bila kufikiri kwa makini, kama viongozi hao wangeweza au hawawezi kazi wanachochaguliwa kuifanya. Hii ni mwaka 62 ndio mzee Mkama ametuambia hiki kitabu kidogo cha Baba wa Taifa ni moja ya vitabu viwili alivyoandika katika kipindi kile alipojiuzuru waziri mkuu na kumwachia Kawawa, mzee Kawawa. Ukisoma kijitabu hiki, ingawa baba wa taifa mwenyewe alisema hadi wakati anafariki alikuwa anasoma vitabu viwili tu, Biblia na Azimio la Arusha. Ningepata nafasi ya kumwambia baba wa taifa, nadhani kama kuna kitabu bora alipata kuandika yeye mwenyewe ambacho hakichakai, hakichoki na hakiishi, basi ni kitabu cha Tujisahihishe. Kwa sababu ukiangalia tulikopita miaka 60 baada ya uhuru mpaka leo tumekwama kwa sababu ya makosa yetu na kutokuwa tayari kujisahihisha.
Mwisho, Mheshimiwa ndugu yangu Kinana na viongozi wetu hapa ambao ni hazina kubwa, hamuoni basi sisi kama taifa tukubali kurejea katika mstari na kusema tumekosea kwa miaka 60, tuanze upya kama alivyotuasa baba wa taifa mwaka 62 ili tutoke katika mkwamo na katika ombwe. Asante.
Haya, asante. DC, niliahidi nitarudi hapo alafu nitakwenda pale. Karibu. Naomba mlete kipaza sauti hapo kati.
Ya uongozi na Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo mimi nitakaa tu hapo. Kikubwa ambacho nimejifunza kwa kumfuatilia mwalimu na kusikiliza walioongea leo, uongozi kwa mwalimu unaanza na kuelewa fikra za juu kabisa, na kwake kisha ile fikra ndio itakuja kushape vitu vingine vyote. Kwa hiyo muhimu sana kuelewa dhana katika chochote ambacho unataka kufanya kama kiongozi. Ukipotea kwenye dhana utapotea huko kote. Kwa mfano, mwalimu ukisikia anaongea kuhusiana na miiko na kadhalika na kadhalika, anaelewa kwamba asili ya mwanadamu ina uovu, na nafikiri amejifunza kwenye falsafa za dini, Wagiriki na kadhalika. Kwa hiyo lazima umdhibiti sana mwanadamu. Unapomwona mwalimu anatoa hizo amri 10 za Tanganyika zinafanana na kina Musa, kina Yesu na kadhalika, lakini akaelewa pia kwamba wewe mwenyewe lazima uwe mfano, upambane na uovu wako kwanza. Ndio maana mwalimu anakuwa yeye mwenyewe mfano, alafu anatengeneza taasisi za kumdhibiti mwanadamu. Kwa hiyo mwalimu anatufundisha kuwa kiongozi lazima uelewe dhana, kiini chake, vinginevyo utapotea kama utakuwa unaelewa vipande vipande vya nini, vya maarifa. Kwa hiyo hata ukisoma Azimio la Arusha, mwalimu anahoji maswali makubwa kwamba aina hii ya uchumi wa kibepari itatengeneza aina hii ya jamii, na aina hii ya uchumi wa kijamaa itatengeneza aina hii ya jamii. Hata anapokuja kutaka kutengeneza utaifa, anaelewa kwamba okay, group identity inajengwaje. Kwa hiyo anatufundisha sisi kama vijana kuwa kiongozi ni lazima uelewe sana sana fikra pana ambazo huku mbele ndio zinasukuma matendo na tabia. Hata tunaona hapa tunajadili mikopo kwa vijana, hiyo ni dhana. Historia inatuambia nini na experience kuhusiana na hiyo dhana. Amesema vizuri kwa mfano hapo kwamba vijana wengi wanaokopa hawarudishi. Tafiti labda za watu wa uchumi wanatuambia katika biashara 10 mpya 8 zinaanguka. Kwa hiyo labda hiyo dhana inatuambia sio kila mtu anaweza ku build wealth. Kwa hiyo labda tunapotengeneza policy tuwe na hiyo background kwenye mind zetu. Kwa hiyo ni mfano tu natoa, lakini kikubwa nilichojifunza kwa mwalimu ni kwamba usipoelewa dhana utapotea. Kwa hiyo elewa dhana, hata kama ni uchumi, ni politics, ni nini. Ukishaelewa ile falsafa ya juu, mambo mengine yote ndio yanafuata. Asante sana.
Asante sana. Kuna hoja aliileta alivyokuwa na mnukuu hayati Benjamin Mkapa, Bi Zainab, na imerejewa pia na Absalom pale. Inafikirisha sana kwamba wakati mwingine unakuta watu wamekaa huku chini wanasema yule kiongozi fisadi, yule fisadi, kana kwamba ufisadi jambo baya sana. Lakini unakuja unakuta umo umo kwenye jamii ufisadi sio tatizo. Kuna siku tulikuwa kwenye gari moja tunakwenda Ngorongoro. Hili gari naona ile geji haifanyi kazi ya mafuta. Namuuliza dereva, sasa tutajuaje kama mafuta yanatosha tutafika Ngorongoro? Akasema usiwe na hofu, hapa full tank hapa. Nikamwambia lakini kwa nini iko hivi gari kama mpya? Brother, si unajua tena tumei ili angalau sasa ukienda inaonyesha imejaa, bosi hata kupa mafuta. Sijui kama mnaelewa huo mfano. Na mifano mingi, na naandika kijitabu sasa hivi kuhusu mambo hayo hayo, kwamba hivi tunavyozungumzia uadilifu tunakuwa tunaigiza au tunazungumza ukweli, kwamba ni namna gani tunaweza kupata jamii ambayo kweli haya masuala tunayozungumza, kama marehemu hayati Thomas Sankara alisema alitaka kujenga nchi ya watu wanyoofu, Burkina Faso, nchi ya watu wanyofu waadilifu, sio viongozi tu, hapana, wote. Kwamba tunafanyaje ili unakuwa na rais mwadilifu, waziri mkuu mwadilifu, viongozi wakuu waadilifu, na wanajitahidi kweli, unawaona kila siku.
Lakini huku katikati huku na chini huku hakuna kitu. Kila mtu akipata fursa anajipigia, anajipigia. Mimi nafikiri ni muhimu sana tukajadili na hili kwamba tunamtumiaje baba wa taifa tupate uongozi, sio tu viongozi hao wa kuchaguliwa, wa kuteuliwa, lakini uongozi katika jamii ambapo maadili ni sehemu ya maisha. Naomba ambaye yuko tayari kuchangia hilo pale katikati, mwenye tai, alafu tutamaliza na hapo hapo jirani kwako.
Asante sana. Naitwa Joseph Maekela. Nashukuru kupata nafasi. Nitapenda kujibu swala hilo na swala la kakaangu Christopher pale, pamoja na jambo ambalo amegusia Kaniki kwamba swala la kujenga dhana hasa hasa kwenye masuala ya vijana. Vijana wetu wanapata fursa katika nchi yetu kupita kwenye mfumo rasmi wa elimu, na hapo ndio eneo ambalo ni rahisi la kuweza kuimpact vitu, kuweka hizi maarifa ambayo tunatamani vijana waweze kuwa nayo katika nchi yetu. Sasa hivi tunazungumzia swala zima mfano la ajira, kwamba vijana pengine hawajiajiri, lakini swali ni rahisi tu. Wanafundishwa kujiajiri huko chuoni mfano au mashuleni? Mtu mpaka anatoka darasa la kwanza mpaka chuo kikuu ni miaka 16, kafundishwa kujiajiri ni kufanyaje? Mpaka unakuta umoja wa vijana hivi CCM wanaanza kufanya semina za ujasiriamali, mtu kakaa miaka 16 darasani. Wakati kakaangu anashauri kwamba tuanzishe technical schools, mimi nadhani hiyo ni gharama zaidi kuliko kuanzisha somo moja la watu kujitegemea, kujiajiri, ambao watasoma kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu, likiwa linaongezeka maarifa kidogo kidogo. Ukifeli darasa la saba unajua kujiajiri ni kufanyaje, ukifeli form 4 unajua kujiajiri ni kufanyaje, ukifika chuo kikuu unakuwa una maarifa makubwa zaidi. Lakini pia pamoja na hayo ambayo umeyazungumza Dr. Rioba, kwamba hiyo kujenga hiyo dhana ya uadilifu kupitia shule zetu hizi, elimu rasmi ni rahisi zaidi. Tuna component yoyote katika mfumo wetu rasmi ambayo inafundisha masuala ya maadili, masuala ya uadilifu? Kama hakuna, kwa nini hatuoni umuhimu wa kuweka kitu kama hicho? Nitaka ni comment hapo, lakini cha mwisho kwa mwenzangu hapa Christopher nimalizie. Umezungumzia swala la kuwawezesha vijana kupitia benki ya vijana. Ukianzisha kitu chochote kinachoitwa benki, huwezi kuwasaidia vijana, sababu benki inafanya kazi ya kutoa mikopo, kufanya masuala ya hisa pamoja na masuala ya riba. Kijana akitaka kupata mkopo benki lazima awe na dhamana ya nyumba, ardhi au kitu fulani ambacho hakihamishiki, kitu ambacho hana. Lakini kitu rahisi zaidi kuwezesha vijana ni kuweza kuwa na mfuko pengine ambao unaweza kuwaamini vijana hata bila kuwa na hizo securities. Mfano, bodi ya mikopo inawakopesha vijana takriban milioni 6 kusoma elimu ya juu, halafu inamwacha akiwa hana hata shilingi moja. Hiyo milioni 6 ametumia kulipa ada pamoja na kula, inamwacha akiwa hana hata shilingi moja na inampa miaka 2 aanze kuilipa ile pesa. Analipaje? Na wakati wao wangeweza pengine kumpatia milioni 6 ya kusoma na kula, halafu akampatia na milioni 1 baada ya kumaliza akaanzie kufanya chochote kile mtaani aweze kuweza kurudisha hiyo fedha. Kwa nadhani kuna kitu cha kufanyika na mimi niko tayari kuweza kushirikiana nawe katika hilo.
Asante. Nafikiri huenda siku nyingine tukiwa na mjadala kama huu tutatafuta watu ambao wamefanya utafiti kuhusu pale ambapo vijana wanakuwa wanawezeshwa, ambapo vijana watakuwa wamefanikiwa, au kama zipo changamoto.